Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Yetu ya Msama Auction Mart imepongeza kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Ni kauli nzuri, imetutia moyo. Ni kauli ambayo mimi nimeiona kwamba Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, ni waziri ambaye ameonyesha nia ya kuhakikisha kwamba kazi feki za sanaa nchini zinapotea, na amenifurahisha, na sio mimi peke yangu tu, naamini kwamba Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe pia amewafurahisha wasanii wote wa sanaa wa nyimbo mbalimbali ikiwepo Bongo Flava, muziki wa Injili, sanaa, maigizo na filamu na kadhalika. Na sisi kama ambavyo tumesema kutoka awali kwamba tulishapa notisi hawa wezi wa kazi kwamba waachane na hiyo biashara, lakini tumefanya doria kuhakikisha kwamba ameshaachana nao katika nchi nzima, na mkoa mmoja tu ambao kidogo umepunguza wizi huo, mkoa wa Mwanza, lakini bado mikoa mingine imeendelea. Lakini nataka niwaambie kwamba msione kwamba tumelala, kazi tunaanza. Kazi tunaanza muda wote kuanzia sasa. Kampuni yetu ya Msama Auction Mart ikishirikiana na Jeshi la Polisi, TRA pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, tutafanya zoezi la kumaliza kazi feki za sanaa nchini lisilokuwa na mwisho. Yaani hilo zoezi halina mwisho, zoezi hilo ni endelevu. Kwa hiyo nimeshawa halati na kuwaonya, kuwaambia hawa wanaouza kazi feki, wanaobani CD, wanaokaa na kompyuta kwenye maeneo mbalimbali katika mitaa mbalimbali, mikoa mbalimbali katika nchi yetu, watafute kazi za kufanya. Zile kompyuta zao tutapopita ni kwamba zile kompyuta hawatazipata tena. Kwa hiyo waachane na hiyo biashara ya wizi. Na pia na wale ambao wanauza filamu za nje wajue kwamba wanakosesha serikali mapato. Haturuhusu kuuza filamu za nje kama huna kibali cha mwenye filamu kukuruhusu kuuza. Ukiwa na kibali utanunua stika za TRA. Kwa hiyo tutakamata filamu za nje ambazo watu hawana kibali na wahusika wenyewe kuuza Tanzania. Tutakamata wale wanaodurufu, tutakamata CD zote feki, tutakamata kompyuta zote. Na ikumbuke yule mwenye duka lake anampa umeme mwenye kompyuta, au mwenye nyumba anampa umeme mwenye kompyuta ukanje, naye ni mwizi, naye tutamkamata pia. Yaani tutakamata kila mmoja mwenye kushirikiana na wezi wa kazi za sanaa. Na wewe ambaye una nyumba yako, umeruhusu nyumba yako imegeuka kuwa godown la kuuzia kazi za sanaa, na wewe pia tutakukamata. Hakikisheni wenye nyumba, nyumba zenu zitumike kwenye masuala muhimu. Pangisheni wapangaji wenye kazi zao maalum. Unajua ukimpangisha mwizi ambaye anaiba kazi za sanaa, sasa umempangisha jambazi, na wewe tutakukamata pia. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa tutaanza zoezi hiyo. Tulitangaza mkaona ni utani. Sasa subirini mtaona. Zoezi letu halina mwisho. Kwa hiyo tunaanza muda wote, ni muda gani, ni saa gani, ila nawaonya na waharati, jamani, kompyuta zenu kafanyieni shughuli za stationery, acheni sasa kuanza kubani CD, acheni kuweka nyimbo kwenye flash, acheni mambo ya kuuza nyimbo za wasanii. Hizo kompyuta nawashauri nendeni mfungue stationery mkafanye biashara stationery. Biashara hiyo ya mambo ya mziki wa injili kuiba, sasa basi acheni hiyo biashara, acheni. Kwa hiyo nawaonya. Mimi namshukuru Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, na ninataka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba tuko pamoja katika zoezi hii na tutafanya kazi kuhakikisha kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapata mapato kupitia kazi za sanaa Tanzania. Na waimbaji pia, watunzi, wacheza filamu, wa maigizo, hata kila aina sanaa wanafaidi kazi zao, kufaidi kabisa kuhakikisha kwamba wanapata pesa kutokana na kazi zao. Na waomba kila anayefanya biashara haramu ya kazi ya sanaa kwa sasa aache.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo.
Global TV Online, ulipo tupo mubashara.